Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jel TV, karibu katika wasaa wetu mzuri kabisa wa World Universities, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kujua mambo mbalimbali yaliyopo katika vyuo vikuu ulimwenguni. Mimi naitwa Daniel Mngoma. Karibu na tuwe pamoja katika wasaa kwa siku hii ya leo. Leo nimeweza kutembelewa na mgeni hapa ndani ya studio kwa mara ya kwanza kabisa. Karibu sana.
Asante, asante Bwana Daniel.
Naam, mtazamaji angependa kujua niko na nani leo?
Asante sana Bwana Daniel pia kwanza kunikaribisha hapa. Mimi naitwa Ng'anzi Jumaa Kiboko, ni mhandisi umeme na ni mwajiriwa wa Mamlaka ya Huduma za Nishati na Maji EWURA.
Naam. EWURA.
Ni meneja wa masuala ya uzalishaji umeme na masoko au biashara za umeme kwa ufupi.
Aha, sawa sana. Unaweza kujiuliza ni kwa nini nimemleta leo injinia hapa ndani ya studio. Ni dhahiri kabisa kwamba tuna vyuo vingi sana duniani na vile vile zipo kozi nyingi ambazo zinatolewa katika vyuo hivyo. Lakini wasiwasi wangu ni kwamba wewe ambaye unatutazama wakati huu, inawezekana umemaliza kidato cha 4, cha 6 ama diploma, lakini hujui ni kozi gani ambayo unaweza kuipata katika vyuo hivi. Lakini vile vile licha tu ya kujua kwamba ni kozi gani unaipata, lakini wewe mwenyewe inawezekana haufahamu ni kozi gani unapaswa kuifanya au ni kozi gani unapaswa kuisomea ili uwe mtaalamu katika masuala mbalimbali. Sasa leo na kufungulia ulimwengu wa wahandisi. Injinia ni nani?
Engineer au kwa Kiswahili tunasema mhandisi ni mtaalamu ambaye ana kazi ya kutafsiri nadharia ya sayansi ili kuweza kutengeneza au kujenga mashine, mtambo au mifumo kwa ajili ya shughuli za kibinadamu. Kwa hiyo anaweza akawa ni mhandisi anayeweza kutengeneza gari au kuandaa mifumo ya gari au kujenga majengo au kujenga viwanda, mitambo na pia hata kuweza jinsi ya kukarabati. Na imeenda mbali mpaka kuna wanaitwa biomedical engineers ambao wanatarget taaluma ya utabibu na biolojia kutengeneza viungo au mashine za kusaidia binadamu, kumsaidia binadamu katika shughuli zake, kwamba kurahisisha kazi zake, ndio wanaitwa biomedical engineers.
Okay. Kurahisisha kazi. Aha.
Kwa hiyo ndio inaenda mpaka huko, lakini hasa ila kwa lugha ya kiharaka haraka unaweza kusema majengo, mitambo, mashine, vifaa mbalimbali, lakini chanzo kabisa kinakuwa ni kutafsiri zile nadharia za sayansi na kuweza kutengeneza.
Okay. Ndio hawa wataalamu pia tuna
Kwa hiyo na kwa sababu dunia imesha, hapo mwanzoni walikuwa wanaumba wenyewe kuanzia hatua ya kwanza mpaka sasa hivi, kwa sababu dunia imeshakuwa kubwa na watu wengi, kwa hiyo unakuta kuna sehemu mwingine anatengeneza tu kochi tu, mwingine anatengeneza tu kamera, mwingine anatengeneza, mwingine ana repair, anajifunza ku repair tu.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta ni wachache sana ambao zamani walikuwa wameanza yeye mtu mmoja huyo huyo ameanza kitu kuanzia mwanzo, anachonga chuma, anakuja mpaka anapata baiskeli au mpaka anapata gari. Sasa hivi kuna wamekuwa na uwanja mpana zaidi wa kufanya, huyu anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki, lakini yote inakuwa ni engineering au
Engineering. Sasa kuna tofauti gani ya engineer na fundi?
aha. Fundi tunamchukulia fundi mara nyingi ni kwa lugha nyingine wanasema Kiingereza artisan, au artisan ni fundi, alafu baadaye kuna fundi mchundo ambaye wanamuita electrical, anaitwa technician, na engineer anakuwa sasa ni level ya juu zaidi ya fundi mchundo. Kwa hiyo katikati ya mhandisi kuna fundi mchundo, kuna fundi. Fundi yeye ni mtendaji mkuu zaidi wa kazi wa kutumia mikono, na huyu fundi mchundo anakuwa ni wa kusimamia au kusaidia, na pia wakati mwingine anafanya, lakini kwa mhandisi anakuwa ni mtu ambaye yuko zaidi kwenye kufanya analysis, kwenye ku transform theory, kuandika vizuri ripoti.
Aha.
Na wakati mwingine inaweza ikabidi anaweza akawa alianzia kama fundi, akawa fundi mchundo, akawa mhandisi, lakini sio lazima afanye yeye kwa mikono yake, ila kuna wakati mwingine kutokana na baadhi ya kazi zingine inabidi aanzie chini kujifunza jinsi zinavyofanyika ili aweze kuelewa zaidi, ili hata kunapokuwa kuna changamoto fulani aweze kutolea mwongozo au nini.
Mhandisi.
Alafu pili, yeye mhandisi anakuwa yuko amesoma vitu, yani kama ndio maana inaitwa ni Graduate, anakuwa amegraduate, na kule kwenye kugraduate anasoma development studies, anasoma hesabu katika level nyingine, physics, chemistry.
Mm. Mm.
Kwa hiyo anakuwa na upeo na anaweza akaandika ripoti nzuri zaidi, akafanya presentation vizuri zaidi, akawa pia hata akaweza yani kuwakilisha taasisi kwa nafasi nzuri zaidi.
Mm.
Yani yeye kwa maana nyingine ni zaidi awe ni kiongozi wa mafundi.
Ah. Kwa kwenye fani nyingine tunaweza kwa mfano labda udaktari au nini tunawaita ma specialist.
Anaweza
Ah.
na yeye pia wale mafundi wanaweza kawa wanafanya, lakini asijue kwamba kwa nini tunafanya hiki. Sasa engineer atafsiri sana theories za science na nini kwamba kwa nini tunafanya hivi, au yeye ajue process ya kufanya.
Mm.
Mwingine anaweza kawa anafundishwa watu fundi kwamba ukitaka kufunga taa hii kuitengeneza unafunga waya huu na huu unaunganisha. Inawezekana asiende mbali na kupata reason zaidi. Kwa hiyo engineer anakuwa na upeo mwingine zaidi.
Mm. Mkubwa zaidi.
Hata pia kiuchumi anatakiwa ajue pia hata elements ya economics kwamba kama kwa siku naweza kutengeneza tu taa moja kwa siku nzima, je, hii ni ina tija au ina nini?
Mm.
Na je, kitu hiki, mfano mashine ninayotumia kutengeneza kitu fulani, je, gharama yake inayotumika ni kubwa zaidi kuliko kinachopatikana na bei nitakayouza kwenye soko? Yaani kwa maana nyingine yeye ni mtu ambaye anategemewa awe na upeo wa kufanya analysis na kutafakari zaidi na kutoa mwongozo zaidi.
Mm.
Na ndio maana wengine wakati mwingine wanasema baadhi ya nchi au kwamba kiongozi engineer, yani awe ni graduate au ni engineer, awe aweze kunani.
Yeah. Kwa sababu ana uwezo wa kutafsiri kila kitu kwenye jamii.
Na hata kwenye mashirika makubwa unakuta yeye ndo atamshauri meneja mkuu kwamba hii mashine tuipeleke mahali fulani au itengenezwe hivi vipi au hii na yeye kwenye reporting anatakiwa pia awe ni mzuri zaidi.
Yeah. Mm.
Kwa wengine wale watatengeneza mashine vizuri, ni mafundi wazuri sana, lakini yeye anatakiwa na upeo wa zaidi ya wale kimtazamo wa mpana zaidi.
Mm. Yeah. Kwa maana hiyo engineer ana uwezo wa kufanya kazi za technician, ana uwezo wa kufanya kazi za fundi kama fundi.
Kwa mtazamo za fundi
Yeah. Lakini unaweza ukakuta fundi hawezi kufanya kazi za technician.
ikibi
Technician hawezi kufanya kazi za engineer. Kwa hiyo engineer ni mwamvuli wa hawa wengine.
wa hao wengine.
Aha. Tunampataje engineer sasa?
Engineer kumpata kuna njia tofauti tofauti, kuna njia nyingi za kufikia kuwa engineer.
Mhm. Labda tuanze kwako wewe, ulifikaje kwenye uinjinia?
Mimi mwenyewe
Ulisoma wapi? Ulisoma nini? Na
mimi safari yangu kwa kweli ilianza mwaka 1980 baada ya kumaliza kidato cha nne.
sawa.
Wakati ule tulikuwa tunajaza selection forms.
Mm.
Unajaza bahati nzuri au useme sijui vipi. Katika kozi nilizojaza zote nilijaza nikitaka medical assistant, nikijaza kuwa water technician, nikijaza kuwa wildlife sijui expert, nilijaza na nyingine ilikuwa ni ya nne, zilikuwa kama tatu, collection tatu au nne.
Mm. Mm.
Hizi nyingi karibu zilikuwa ni za medical, wildlife na zilikuwa za mambo ya science na nyingine ya mambo ya maji na nini.
Mm.
Lakini sikuchaguliwa. Sasa kwa hizo nilifaulu vizuri, na bahati nyingine mbaya kwamba watu ambao walikuwa wamebalance combination ya PCM walifaulu sana.
Mm. Mm.
Na kwa hiyo watu wenye B moja na C mbili ilikuwa chance ya kwenda form 5 ni ndogo. Lakini watu ambao kwa mfano PCB walikuwa na C tatu, wengine waliweza kwenda hata kidato cha tano. Kwa hiyo wakati huo sasa jumuiya ya Afrika Mashariki ilikuwa imevunjika kama miaka mmoja au miwili, 78, 78, 79.
Mm.
Kwa hiyo mwaka 80 ule nchi kama Tanzania zikaanzisha mamlaka yake sasa ya hali ya hewa.
Mm.
Wakati huo ilikuwa ni East African Meteorological Department ya East Africa na ilikuwa na chuo chake Nairobi.
Mm.
Kwa hiyo Tanzania ikawa imeanzisha chuo chake yenyewe cha hali ya hewa.
Sawa. Mm.
Na wakawa wanataka wataalamu, watu ambao wanafunzi wamefaulu hesabu na physics.
Sawa.
Kwa hiyo waliangalia watu ambao wamefaulu physics, bahati nzuri nashukuru nilipata B ya hesabu
Ah.
na C ya physics na ya chemistry. Kwa hiyo watu baadhi kama watu 15 20 majina yetu yakawa, na kwa sababu kwenye ile selection kuna sehemu unajaza kwamba endapo sitachaguliwa kwenye kozi nilizojaza hizi, niko tayari kupangiwa kozi nyingine au nafasi nyingine.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tukawa tumechukua watu kama 20 kwenda kwenye mamlaka ya hali ya hewa kujifunza kozi ya miezi 6 tuwe wataalamu wa hali ya hewa. Kwa hiyo tukaja tukasoma Dar es Salaam, uwanja wa ndege hapa.
Mm.
Tulikuwa tunakaa wakati huo Serikali ilikuwa bado ndo inajipanga, kwa hiyo walikuwa hostel tunapangishiwa either Dar Group au Msimbazi Center. Kwa hiyo nikaa Msimbazi Center pale kwa miezi 6 tukamaliza, nikapangiwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro kama meteorological assistant grade 3.
Kia. Mm.
Ndio unaanzia chini kabisa, unaanza kwenda kuangalia mawingu, unapima temperature, mvua na nini na kila kitu.
Mm.
Lakini sasa wakati ule zamani kazi ilikuwa nyingi, lakini sasa nilikuwa bado ninapenda niwe mhandisi au niwe na nafasi nyingine zaidi zile nilikuwa nimeziomba.
Mm.
Kwa hiyo sasa katika kusoma soma magazeti nikakuta kuna hizo wanasema training opportunities abroad.
Mm.
Ilikuwa kwa ajili ya kiwanda cha karatasi Mufindi. Kwa hiyo nikajaribu kuandika wakati huo nafanya kazi tu. Sasa baada ya muda tukaitwa kwenye interview, tukawa shortlisted kwenye interview. Baadaye tukawa selected kwa watu kama interview tulifanya tu kama 25 30 hivi. Baadaye hiyo sasa ni imeshaingia 81 ile tumemaliza kozi tukaenda Kilimanjaro nikakaa kama mwaka mmoja. Kwa hiyo 82 nikafanikiwa katika watu 15 tulioteuliwa kwenda kusoma kwa ajili ya kiwanda cha karatasi Mufindi, kilikuwa chini ya NDC.
Mm.
Kiwanda cha karatasi Mufindi. Kwa hiyo tukapelekwa kusoma India, electrical instrumentation.
Okay.
Kwa hiyo hapo baadaye tutakuja kusema hizo fani zinagawana gawana vipi.
Mm.
Wakati huo miaka hiyo electrical instrumentation ilikuwa ni somo muhimu kwa sababu ya viwanda vingi.
Ndio.
Ndio wale ambao walikuwa wanaangalia zile zinazopima pressure kama ni maji, kama ni simenti au nini, vifaa mbalimbali vya kwenye mitambo walikuwa wanatumia sana watu wa instrumentation.
Mm. Mm.
Ni combination kati ya umeme na mechanical na vitu kama hicho.
Mm.
Kwa hiyo tukapelekwa miaka 3 India, jimbo linaitwa Kerala.
Okay.
Wakati huo nafikiri hata Global hizi hakukuwa na mawakala nini.
Mm.
Ni serikali ndio inatupeleka. Kwa hiyo tukasoma miaka 3 ndio nikaanza kusoma sasa wale wanatoa diploma.
Kweli. Mm.
Wenyewe India wanaita polytechnic ambayo ndio kama diploma na degree.
Mm. Okay.
Kwa hiyo degree miaka 4, diploma miaka 3 ndio ni polytechnic. Huku kwetu ni kama technician. Kwa hiyo unarudi unakuja kufanya kazi kama technician ambaye ni fundi mchundo.
Mm.
Kwa hiyo nikarudi nikafanya kazi kiwanda cha karatasi Mgololo kwa muda kama mwaka mmoja hivi kama technician. Kwa hiyo lakini bado nikawa naona kuna haja ya kwenda zaidi.
Panda zaidi.
Of course nilifanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja pale kiwandani. Baadaye nikahamia kiwanda cha nguo cha inaitwa CIC Textile Mill kipo Tanga, kampuni ya Somaia Group.
Mm.
Pale nikawa ni msimamizi kidogo, foreman wanamuita.
Okay.
Lakini technician ndio kama hivyo, wewe ndio mtu wa kufanya kazi hasa. Engineer anatoa maagizo, leo kuna kazi fulani zitafanyika hivi, nyinyi ndio wewe unasoma michoro kuelewa ile na kutatua kama mashine imesimama nini. Na kulikuwa na wataalamu wengine kutoka India walikuwa pale kama ku transfer technology.
Yeah.
Kwa hiyo nikafanya pale. Baadaye sasa nikahamia Tanga. Baada ya Tanga nikaona lakini kuna haja, yani unakuta wakati mwingine electrical wakati huo ilikuwa inaonekana electronics ndio inaanza anza, electronics na computer ndio zinaanza anza.
Mm.
Sasa unafanya kazi ya electrical, unafika mahali fulani unakuta mchoro unakuwa complicated, au ni gadgets ambayo ni microprocessor au ni transistor au ni nini, wanakuambia hapa acha kwanza aje mtu wa electronics. Sasa unasema bado kuna kitu.
Mm.
Na wakati huo zamani wakati huo ilikuwa bado serikali inapata msaada kutoka Urusi na nchi nyingine za kijamaa na nchi mbalimbali kwa ajili ya masomo.
Kinahitajika.
Kwa hiyo nafasi zilikuwa zinatangazwa.
Mm.
Kwa hiyo nilijaribu mwaka wa kwanza nikaomba kwenda Urusi, sikufanikiwa. Mwaka uliofuata nikaomba kwenda kusoma electronics engineering Bulgaria. Kwa hiyo ndio nikapata nafasi mwaka 88.
Mm.
Kwa sababu ile 80 tulipotoka tulipokwenda India tulienda mwaka 82, tukarudi mwaka 85. Kwa hiyo 86 na 87 yote nikawa nafanya kazi kama technician.
Mm.
Kwa hiyo mwaka 88 tena baada ya kufanya kazi ya technician kwa muda wa miaka kama 3 ndio nikapata nafasi ya kwenda kusoma degree sasa engineering sasa.
Okay.
Sasa ndio hapo nakuja pia kwenye kwamba nchi nyingi zina term kozi tofauti kwa majina tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo huku kwenye Kiingereza walipotafsiri wakasema ni, lakini sasa tulivyo kule Bulgaria of course kuna mwaka mmoja wa kusoma lugha. Lakini kozi yenyewe walikuwa wanaita ni Electronics Engineering and Microelectronics. Kwa hiyo unasoma mwaka mmoja wa lugha na miaka 5 ya kozi, na ile miaka 2 ya mwisho katika ile miaka 5 mna specialize.
Mm.
Kuna transport electronics, Vitu kwa mfano kutengeneza hizi forklift system zake na vifaa vingine vya kuna medical electronics, vifaa vya hospitali, vya nani, vya hivi artificial limbs, kuna vitu vya nini, jinsi ya kuvitengeneza, sijui na nini vinavyofanya kazi, hizi mashine za x-ray, sijui mashine nini, sijui wale wanaitwa wanasoma medical electronics.
Sawa. Vya hospitali. Ah. Mm. Okay.
Alafu kuna micro electronics, yenyewe ni kutengeneza hizi transistor, integrated circuit on ICs, sijui micro. Sasa wakati huo miaka mingi ilikuwa ni transistor na ICs zaidi.
Mm.
Baadaye inakuja tena micro processors hizo na hizo chips, yani kutengeneza sasa inaona. Alafu kulikuwa na industrial electronics ambayo mimi ndo nili specialize miaka miwili ya mwisho. Sasa industrial electronics inaangalia sana mambo ya viwandani, hizi power supply za kwenye TV, kwenye deki, kwenye nini, kwenye radio, unaona.
Mm. Mm.
Hizi vifaa vyote vinavyotumia umeme, zile power supplies. Kwa hiyo tulikuwa tuna na vitu vya viwandani ujumla, automation za viwandani.
Mm. Mm.
Unaona. Sasa kwa hiyo ndo nilivyomaliza uhandisi wangu huko na nilivyorudi nyumbani Tanzania nirudi mwaka 96. Na wakati bado serikali ina ajira za kutosha, kwa hiyo tukaambiwa tuombe, na huko nyuma kulikuwa kuna shida kidogo, wanapangiwa mtu labda kwenye kiwanda fulani au kampuni fulani, kule anakuwa hajaridhika.
Mm.
Kwa hiyo kabisa utaratibu kidogo kwamba unaambiwa kuna nafasi labda TANESCO.
Mm.
TANESCO unaenda kule, wanakuambia andika barua, unaandika barua, wanakuita interview. Kwa hiyo nafasi ya kwanza kama engineer nilipewa ofa, ilikuwa ya TAKUKURU, wakati huo ilikuwa inaitwa kikosi cha kupambana na kuzuia kupambana na rushwa, ilikuwa na jina lake Anti-Corruption Squad ilikuwa inaitwa.
Okay. Mm. Mm.
Lakini baadaye hawakutuita, baadaye ikatokea nafasi ya TANESCO, nikaomba, nikafanya interview, tulikuwa watu kama 10, wanne tukabahatika kuajiriwa na TANESCO.
Ah. Sawa sawa.
Wenzangu wawili wengine wako ama, lakini mmoja bado yuko TANESCO, ni engineer.
Na yote hii safari, kombi gani wewe ulisoma?
Kwa hiyo sasa mimi nilijiandaa kusoma PCM, lakini kama unavyoona route ilivyokuwa ndefu sikuweza kwenda high level.
Ah. Mm. Okay.
Lakini kwa lengo, kwa hiyo bado ndio maana nasema kuna njia nyingine, ukienda form 5 na 6 unaweza ukaenda moja kwa moja kusoma degree au ukasoma tuseme engineering unayotaka kwa kutoa nani, au unaweza kupitia hiyo njia ya fundi mchundo technician, alafu ndo ukaenda, kwa sababu kule unako unasoma miaka kama mitatu pia.
Mm.
Huku advantage ya huku kwenye A level unasoma miaka miwili advanced mathematics, advanced physics, chemistry nini, lakini unaenda wote mnakutana chuo.
Mm. Mm. Mm.
Ila huku kwenye technician au fundi mchundo, wewe una deal sana kwenye practical zaidi. Kwa hiyo unakuta hata mnapokutana chuoni, mtu anatoka kwenye ufundi mchundo anaweza kuwa mzuri sana kwenye kazi za mikono
Mm. Mm. Sababu tayari ameshafanya mara kadhaa.
na kufanya wiring na nini, lakini huyu mwingine wa form 6 anaweza pengine hajawahi kugusa hata screwdriver au hajawahi kugusa hata gari au mashine au nini. Pale sasa huyu wa form 5 na 6 ile advanced mathematics anayosoma na physics inamsaidia sana chuo kikuu, kwa sababu kwenye chuo mwaka wa kwanza na wa pili wanasoma masomo haya physics at advanced levels nini.
Mm.
Kwa hiyo wana ma technicians sasa wakifika kwenye degree unakuwa na shida kidogo kwenye haya masomo ya hesabu, lakini wengi kama mfano kama ile additional mathematics kama amesoma au applied mathematics ambayo kuna mambo ya integration and differentiation sio na nini na vitu vingine vya motion zile katika advanced level kwenye engineering unakuja vinamsaidia kwa haraka zaidi.
Ndio. Mm.
Ila kwenye practical huyu wa technician, kwa sababu wakati mwingine ametoka kazini, inamsaidia sana kwenye mambo ya nani.
Mm.
Kwa hiyo safari ya, kwa hiyo kuwa engineer kwa mtazamo wangu njia kuu nilizoziona ni hizo, lakini bado unaweza ukasoma masomo mengine, ila tu ni mkazo zaidi kwenye masomo ya sayansi, hasa hasa hesabu, physics, chemistry ni muhimu, na pia sio masomo ya kuogopa.
Ah. Mm. Mm.
Yaani inawezekana chochote. Kama hivyo unakuta route nyingine, wengine hatukwenda 5 na 6, tumepita kwenye technician mpaka tunakuja kwa engineer.
Mm. Na hapa labda niulize jambo moja. Ukitaka kuwa engineer, unaweza kuwa engineer ukiamua.
Ukiamua.
Lakini tunakuja kuwagawanya wapi hawa mainjinia?
Kwamba huyu injinia ataenda kwenye umeme, huyu injinia ataenda kwenye maji, huyu injinia atakwenda kwenye nini sijui.
Sawa. Sawa.
Nasikia mainjinia wengi tu, kila maofisi makubwa yana mainjinia.
Ndio. Ukichukulia kwa mfano sisi tuliosoma miaka ya 80 mpaka 90, kulikuwa na, yani sasa hivi engineering inakuwa inapanuka, inaanza kujimega mega na vipande vidogo vidogo vingi tu, kama hizo nilizokuambia biomedical engineering.
Mm. Mm. Ndio.
Zamani ilikuwa wanasoma mainly mechanical engineering, civil engineering, electrical engineering.
Mm.
Sasa baadaye sasa zinavyoenda, kwa mfano electrical ilikuwa yani mtu kwa mfano electronics unasoma kama ni somo tu, lakini sasa hivi unakuta kuna course maalum sasa ya kusoma engineering, electronics engineer au ICT pia,
Mm.
computer science au computer engineer. Before hizo hazikuwepo, zinaenda zinajimega. Kwa mfano huko mbele unakuta na pia kati ya nchi na nchi kuna nchi wanazitemu vingine au wamezigawa tofauti. Kwa mfano hizi nchi za kijamaa kama nikosoma mimi Bulgaria, wana mechanical, wana machine building wanaita kwa kikwao wanaita machine destroying au machine building.
Mm. Okay.
Alafu kuna kwa mfano kama mambo ya meli kuna ship building, kuna ship machines and mechanism. Kwa mfano kuja kwenye umeme unakuta kuna power system, alafu kuna power system distribution and supply.
Mm. Mhm.
Lakini hapa kwetu nafikiri wanaisoma kama electrical engineering in general. Kama hivyo electronics, kuna electronics and microelectronics.
Mhm.
Kwa mfano sisi, kwa mfano kama nchi kama wale chuo nilisoma Bulgaria, hizi kozi za telecom ziko kwenye department ya telecom, kule wana kozi zao ziko tofauti na electronics.
Mm.
Alafu kwenye kompyuta nako kuna kozi zake. Kwa hiyo unakuta kwa mfano unakuta kama hiyo mechanical engineering inaweza ikazaa automobile engineering. Kuna nchi nyingine wanafundisha kama automobile engineering au internal combustion engine engineering.
Yeah.
Civil na yenyewe hiyo. Lakini unakuta masomo ya msingi unapoenda labda kama ni mwaka wa kwanza wa pili, ndio hayo ambayo yana labda strength of materials, karibu wote tunasoma, au element of fine mechanics au technical mechanics,
Mm. Sawa.
kwamba mtu wa electrical na mtu wa civil na mtu wa mechanical wanasoma kwa sababu gani? Kudesign transmission line, zile tower hizo nini, lazima utumie mechanical.
Mm.
Ile ikilala hivi force inalalia wapi, wire zinavyo weight ya wire inavyovuta chini, unaona unavyoiweka foundation huku iwe na uzito gani.
Kweli.
Kuna nyingine tani labda 20 30, sehemu yenyewe kama ina bonde inavyovutwa hivi.
Mm.
Kwa hiyo lazima mtu ajue mambo ya mechanics na strength of material.
Kweli.
Kwa mfano chuma gani kitumike, huwezi kutumia chuma kila chuma tu kwenye kazi fulani.
Kweli.
Chuma cha kwenye engine unapotengeneza engine, bati lile unavyotengeneza,
Mm.
nyaya kopa na aluminium, kila moja ina properties. Kuna mahali tutatumia kopa, kuna mahali tutatumia aluminium.
Ndio.
Bado kuna materials zenyewe, kuna vitu vingine ukisubject kwenye temperature kubwa vinayeyuka. Kwa hiyo hiyo knowledge sasa ya mambo ya strength of materials na metals na nini ndio mtu anaipata, inamsaidia. Wakati mwingine anaweza kaa ukamkuta mtu yuko TANESCO kwa mfano anashughulikia transmission, lakini ni civil engineer au ni mechanical engineer.
Mm. Kweli.
Kwa hiyo pia nayo unapokuwa engineer unakuwa na upeo ambao unaweza kukufanya hata kama wewe ni civil engineer, lakini ukafanya ukawa transmission engineer au ukafanya computer au ukawa ni mechanical engineer, lakini ukaona kwamba hii basic niliyopata engineering inanitosha, lakini niende kwenye computer zaidi au nina uwezo.
Kitu kingine. Mm. Mm.
Ndio maana hata kwenye vyuo kuna watu wa counseling, wanakucounsel kwamba bana, wewe unaona uwezo wako zaidi uko mahali fulani, sio mahali fulani.
Sawa.
Na nyinyi pia, na mimi kwa ushauri wangu,
Ndio.
sisi kwa mfano tumesoma zamani, inawezekana sasa hivi kuna watu wa counseling wazuri kama nyinyi Global, unaweza ukamwambia mwanafunzi kasome kitu hiki au marks zako hizo kasome, lakini pia anaweza mwanafunzi wa form 4 au form 5 akaenda kwa watu ambao wamesha practice ya kwa mfano ni engineer kama mimi au daktari au nani, akamuuliza hivi, nikitaka mimi niwe daktari au niwe engineer, masomo gani nikazanie, au nina shida hii nifanyeje?
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kuna njia kama mbili naziona, hii ya kutuona sisi ambao tuko kazini au watu ambao ni professional kwa ajili ya kuwashauri wanafunzi kusoma, career guidance and guidance.
Mm. Yeah. Kwenye upande wa career guidance and counseling.
Kwa sababu mimi naweza nikakupa ushauri wangu nikaiona labda electrical engineering kweli, lakini sasa hivi unaweza kukuta Electrical ina matawi hata 100 ambayo wewe kama mtu wa counseling unaweza kuwa unayajua na ukamweleza yule vizuri zaidi.
Mm. Katika kweli. Na napenda kumkumbusha tu mtazamaji ambaye anatutazama, inawezekana ni mwanafunzi labda wa kidato cha 4, labda wa kidato cha 6, lakini vile vile pia diploma. Inawezekana pia unataka kujua zaidi.
Yeah.
Njoo Global Education Link, tembelea ofisi zetu zilizopo katika kanda zote Tanzania. Na vile vile pia kama unavyoweza kuona mawasiliano yetu hapa yanavyopita, basi moja kwa moja unaweza kututafuta na tukakupa career guidance nzuri na counseling pia, kwa sababu Global Education Link hiyo ni moja ya huduma zetu. Naam. Umezungumza kuhusiana na engineering.
Ndiyo.
Hii tumeipatia picha. Tumeelewa sasa wapi ni wapi, tupite wapi, tufanye nini. Hebu tuambie maeneo yetu ya kazi yatakuwa wapi? Nimeamua sasa kusoma engineering.
Ndiyo.
Tafanya kazi wapi?
Maeneo ya kazi ni kuna unaweza ukawa engineer ukaajiriwa serikalini, unaweza ukawa engineer ukajiajiri mwenyewe.
Sawa.
Na uzuri sasa hivi vijana wananyanyukia, wanakuta ajira ni shida. Sisi kipindi chetu ilikuwa unapangiwa na ajira, hapo hujapapenda unaacha unaenda kwingine. Sasa hivi ajira ni finyu.
Uko darasani unasoma unamaliza, lakini tayari umewekewa booking.
Kwa hiyo nako pia huwezi kujisema kwamba lazima mimi niajiriwe. Unaweza ukasema pia ninaweza nikajiajiri mwenyewe.
Kweli.
Cha muhimu ni kupata sasa uzoefu. Na sasa hivi kuna opportunities hizi nyingine za kwa mfano bodi ya uhandisi wanakuattach mahali ukapata uzoefu ili uweze kuwa registered as a professional engineer, au unaweza ukaomba internship mahali kwamba kiwanda fulani au kampuni fulani ukapata internship kwa muda fulani upate uzoefu ili utakapokuja kupata labda nafasi ya kuajiriwa, kuomba kwenda kwenye interview, utakuwa una uzoefu wa lakini ile fresh inakuwa ni mashirika tu makubwa kama TANESCO ambayo yanachukua mainjinia wengi kama wa umeme, wanaweza kuna miaka mingine wanaweza kuchukua hata darasa zima wao wana train.
Kweli.
Alafu shirika kama TANESCO, nilikuwa na mimi niliajiriwa TANESCO, lakini wana utaratibu mzuri wakati huo, sijui kama unaendelea. A fresh graduate engineer ana miezi 18 ya kujifunza kama trainee engineer. Anaenda idara ya kujenga service line, idara ya maintenance, anakwenda kwenye vituo vya kuzalisha umeme kama hydro. Mimi nakumbuka nilienda Hale Pangani Falls kule nikakaa miezi 3 kuangalia jinsi umeme wa maji unavyozalishwa.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ataenda kwenye umeme vijijini atajifunza, ataenda kwenye section ya mambo ya budgeting, mpaka kwenye human resource atapita kwenye mambo ya procurement. Kwa hiyo kama nilivyosema, engineer anatakiwa awe na upeo wa mambo mengi, hata anavyoagiza vitu, anavyo simamia vitu fulani.
Kweli.
Kwa hiyo kule nako anapata. Kwa hiyo engineer anaweza akawa ametoka fresh from the college, lakini akiingia TANESCO hii miezi 18 kama ana nia kweli, atatoka pale anajua kusimamisha nguzo zinavyosimamishwa, atajua jinsi watu wanavyozalisha umeme wa hydro, itamjenga zaidi. Kwa hiyo opportunities ni hizo za kuajiriwa, kujiajiri mwenyewe, hata kufundisha pia.
Kweli.
Kwa sababu pia katika hiyo career ya engineer kuna muda fulani unakaa kiwandani labda mwezi, miezi unapata. Kwa hiyo sio lazima pia lazima anayefundisha kama amejua. Na nchi za wenzetu unakuta wakati mwingine baadhi ya masomo pale college wanachukua walimu maengineer ambao wako viwandani wanakuja kufundisha. Kwa mfano mimi nakumbuka mwalimu alifundisha microelectronics, walikuwa wanatoka kwenye viwanda vya kiwanda cha radio, kilikuwa kinatengeneza radio. Na mwingine alikuwa professor wa institute ya microelectronics ya nchi ambayo ilikuwa ina kwa sababu wenyewe wao kidogo walikuwa ni Ulaya, lakini kidogo walikuwa hawako mbele sana. Wanajifunza, hiyo institute ilikuwa inatengeneza transistor, diode na vitu kama hivyo. Kwa hiyo alikuja ile somo lilifika, somo la hilo microelectronics la details, anakuja yule kwa wiki kama 3 anafundisha. Kwa hiyo pia kufundisha pia nako ni opportunity.
Ni sehemu nyingine. Labda
Alafu pia ni opportunity nyingine, unaweza ukaajiriwa ukaomba kazi. Kuna nchi nyingine ambazo zinahitaji maengineer nje ya nchi.
Kweli.
Unaweza kuna opportunity unaweza kwenda ukaona kule. Na hiyo pia ni muhimu kwa sisi au sisi nchini, watu ambao wameenda nje wakafanya kazi wana uzoefu.
Wakaja hapa wanatusaidia technology wise kutupeleka mbele zaidi na pia kutubadilisha.
Kweli.
Unajua ukiwa wewe mwenyewe, yule anatoka nje anajua kule labda wanafanya vitu kwa bora zaidi, anakuja anatufundisha zaidi. Kwa hiyo pia na hiyo ni opportunity ya kwenda nje kufanya kazi na kuja kuna
Na unadhani kwamba Tanzania inahitaji mainjinia au tumetosha?
Tunahitaji zaidi. Kwa sababu waliopo wanastaafu, wanazeeka, wanapata nafasi nyingine zaidi. Kwa hiyo wanasema wakati mwingine pia usimzuie mtu kwamba sema huyu kwa sababu Daniel hapa ananitengezea hii kamera asiondoke. Mpeleke aende zaidi, awe hata kama ni mkurugenzi wa nini, awe mkurugenzi hapo utachukua mwingine, yeye muhimu tu Daniel amfundishe mwingine ambaye ameajiriwa karibuni, azoefu yeye ataenda, kwa sababu lolote zikatokea mtu akaondoka akasema hatuna mtaalamu fulani.
Kweli.
Kwa hiyo maengineer wataendelea kuhitajika na bado nchi yetu ni changa, inahitaji maendeleo zaidi.
Kweli. Wito wako ni upi kwa vijana wetu ambao wanatutazama sasa hivi? Inawezekana kuna mzazi anaangalia pia kwa niaba ya watoto, lakini vile vile pia kuna mwanafunzi ambaye sasa hivi unamfungua akili anatufuatilia. Wito wako ni upi katika hasa kozi hii ya uinjinia? Nini wafanye vijana? Wafikie kama wewe.
Maamuzi la kwanza ni kwamba wasiogope, na inaweza ikawa njia nyingine, mwingine anaweza kaenda straight, mwingine kama sisi unapita miaka 3 4, baadaye ndo unafika baada ya miaka 7 au 10 ndo unakuwa engineer. Lakini hutakiwi kukata tamaa, malengo yako na kitu ambacho unaona unakiweza. Kwa sababu unaweza ukang'ang'ania kwamba nataka niwe engineer, lakini hupendi hesabu. Hupendi na huzitaki kabisa kuzisikia. Sasa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo vinapingana. Unajua kwa hapa physics
Ako lazima kwanza ufanye vizuri kwenye hesabu, kwenye physics.
hata zile pass mark, kwa sababu hesabu kuna marks, kuna masomo, kuna maswali fulani lazima atakuja. Ukiweza kuyajua hayo na ukapasi ukaenda, utaenda mbele.
Kweli.
Kwa sababu baadaye unakuja kukuta umesoma ndio hesabu nyingi na physics nyingi, lakini baada ya muda unakuta unachokitumia sio kile chote.
Sio kile ulichokisoma.
Lakini unapewa msingi ili ukusaidie kama msingi.
Kweli.
Kwa hiyo ule msingi nao usikukwamishe ukakosa kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo la kwanza ni hilo kwamba wasivunjike moyo na kukata tamaa, na pia kuomba ushauri kwa watu ambao hasa na walimu. Na siku zote mwalimu ana uwezo wa kumfundisha mwanafunzi, japokuwa anaweza kama mwalimu asiendelee mbele zaidi, lakini anaweza kukupa hint na wewe ukafika mbali zaidi. Ukazania haya masomo na kuwa na bidii na pia kutokatishwa tamaa.
Kweli.
Unajua kuna watu wanaokatisha tamaa wengine. Mtu anakuambia bana masomo fulani usisome, au kitu fulani bana hiyo bana mbaya sana.
Ngumu.
Unaona, kwa mfano mimi nakupa mfano mzuri kwetu sisi darasa letu la sayansi, tulikuwa na mwalimu akawa anatuambia bana PCB ni ngumu sana. PCB mbaya sijui na nini, wana pasua vyura, sio pasua nini. Sasa wengine walimfuata kweli, unaona, wakakazania sana kwenye PCM au PC, au EGM au nini.
Ndio.
Lakini unaweza kukuta PCB kwa wakati ilikuwa na nafasi nzuri zaidi ya kwenda high school.
Ni kweli.
Na ndio maana sisi ambao tulikuwa tumekazania sana kwenye PCM tulifaulu wengi, na wengi hatukuweza kupata nafasi ya kwenda high school. Lakini waliokuwa na PCB, waliokuwa na C, C, C tatu tu, wameenda high school na wametimiza malengo yao. Kwa hiyo wakati mwingine nao mtu anayekwambia, kuna mtu mwingine anakwambia kitu fulani usifanye au kitu fulani ukiwezi, lakini yeye mwenyewe hicho anachokiongelea hakijui vizuri.
Kweli.
Kwa hiyo tunasema kila jambo lina mtaalamu wake. Kuna mtaalamu wa kansa, kuna mtaalamu wa umeme.
Kweli kabisa.
Mimi ni mtaalamu wa masuala ya umeme. Kuna vitu yani navijua umeme naweza nikamshauri mtu. Lakini pia kuna vingine ambavyo inawezekana nisivijue.
Kweli.
Lakini sasa mimi ninamshauri mtu labda anataka kusoma mechanical engineering, namwambia usisome mechanical engineering. Unaona? Kwa hiyo hilo nalo pia ni la kuliangalia kwamba nani anakushauri. Tafuta mtu ambaye atakwambia kwamba bana nenda, yani atakupa ushauri, na pia kama alivyosema rais wetu wa awamu ya 4 kwamba la kuambiwa changanya na la kwako.
Changanya na la kwako.
Unaona, mimi wakati nimepata nafasi hiyo ya kwenda kusoma Bulgaria, nilikuwa najua miaka ni 5. Lakini hapa kumbe ni 6 na mwingine wa lugha 6. Na kuna watu ambao walikuwa wananikataa wananiambia, usiende huko. Kwanza utarudi huna chochote, huna yani utarudi mlevi. Unaona, sasa kuna mambo yanafanya kukatishana tamaa kwamba mtu tafuta mtu ambaye ana ujuzi wa hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini nashukuru kuna mzee wangu mmoja alikuwa ni askari polisi. Sasa hivi ni mstaafu. Anaitwa Omar Nganzi, ni mstaafu.
Yeye akanambia wewe nenda kasome, na wakati huo wewe uje na elimu yako itakusaidia. Na akaniambia wakati huo kuna picha maombi kwa ofisi ya CCM au umoja wa vijana.
Ndio.
Akaniambia nitakupeleka kwa ofisi ya CCM Msasani Mikoroshini, utasainiwa nani barua yako, utapeleka maombi. Na akasema hata hao waliosoma nchi za mashariki, tuna daktari hapa wa polisi amesoma Urusi, kwa anaitwa wakati huo Dr. Pallangyo, sijui kama sasa hivi yupo au amestaafu. Unaona? Kwa hiyo kuna mambo fulani ya kukatishana tamaa kwamba mtu hata kitu hakijui anamwambia mwenzie usifanye au usiende huko.
Usifanye.
Kwa hiyo nenda kwa watu wa counseling kama hao wenzetu wa Global ambao wao wanakuambia unataka kwenda chuo fulani, bajeti yako ni kiasi gani, unaenda kwa wale.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo cha kwanza ndio hicho nisema kwamba usiangalie watu wanakukatishia tamaa, angalia malengo yako, kazania masomo ambayo unaona yatakusaidia kwenye yale malengo yako.
Asante sana. Naamini kabisa kwamba mtazamaji wetu umeweza kuelewa vizuri kabisa kile ambacho injinia hapa ameweza kuongea na kuweza kutujenga pia na vile vile kutushauri katika masuala ya kozi hii ya uinjinia. Itategemea sasa wewe unataka kuingia au kujikita katika uinjinia wa aina gani. Unataka nini? Aina ya engineering, basi wewe fika katika ofisi za Global Education Link kwa ajili ya Career Guidance and Counseling kama kweli una nia ya kufanya vitu hivi ambavyo engineer hapa amekuwa akituelekeza. Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Tumekuwa na wakati huu mzuri ambapo sio mimi tu, naamini mpaka mtazamaji wetu.
Ndio. Sawa.
Labda tungependa kujua unaitwa nani, ama tungependa utukumbushe unaitwa nani.
Sawa. Mimi ni mhandisi Ng'anzi Jumaa Kiboko, ni professional registered engineer, as a professional electrical engineer, na niko registered na bodi ya wahandisi inaitwa ERB. Na kwa sasa ni kama nilivyosema ni mwajiriwa wa serikali, taasisi ya EWURA, niko Dodoma. Niko Dodoma.
Sawa sana.
Na karibu kwa ushauri hata wanafunzi ambao watapenda ushauri.
Ndio.
Kwa sababu na mimi pia sikupita route ile straight.
Tunakufikiaje sasa sisi ambao tunataka ushauri kutoka kwako pia?
Kupitia nafikiri mawasiliano yangu hapo na utanipata tu.
Mawasiliano yako. Sawa. Sawa sawa. Nadhani pia mwanafunzi huyu akifika Global Education Link atapata mawasiliano yako.
Atapata mawasiliano na ambao wako Dodoma wanaweza kuja kuniona. Ofisi zetu ziko ni mwajiriwa pale kazini kwangu, ni karibu na Shoppers Plaza, ndio tuna ofisi yetu pale.
Sawa. Okay.
Na la mwisho pia hata sisi watu wenye imani ya Kiislamu kwamba Mtume wetu amesema kwamba amri ya kwanza aliyopewa ni read, soma.
Ndio.
Tusome vijana, tusome. Yani vitabu vipo siku hizi unapata kwenye mtandao,
Ndio. Ikra.
Ikra, tusome.
Naam. Sina la ziada mpaka hapo. Mimi ni Daniel Mngoma. Asante. World Universities ndio kipindi kilichokuwa hewani. Endelea kufuatilia JEL TV kwa taarifa mbalimbali. Wakati mwingine tutakuletea pia mtaalamu mwingine ili aweze kukudadavulia yale ambayo yeye ameweza kuyashikilia. Asante, bye bye.